Nikaenda kutafuta kazi ya nyumba.
Mm. Mhm.
Okay.
Nimepata kazi huku kwenye nafanya saa hii ni 1 month.
Okay. Mhm.
Mwezi mmoja.
Ijaisha, nilianza tarehe 1 hata ijaisha mwezi.
Mm.
Okay.
So mzee huyo mama akishatoka asubuhi anaenda kazi 5, mzee pia wanatoka pamoja.
Ndio.
Akikakaa mzee anarudi.
Okay.
Anakuja ananiambia nimwekee chakula, namwekea.
Okay.
Ananiambia nimpasie manguo na nimpelekee kwa room yake.
Oh, upige pasi nguo zake na upeleke kwa chumba chake. Aha.
Hey.
Mi nasema, nikasema juu ni bosi wangu acha nimheshimu.
Ndio.
Mhm.
Nikifika huko ananichapa huku nyuma, ananiambia asanti.
Ah, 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 ah.
Unapokea BBI report ukiwa wapi jamani?
No, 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 no.
Kwa chumba.
Unapokea BBI report ukiwa wapi jamani? Ati una yani
Kwa chumba.
Ati ukifika kule anakuchapa?
Ananichapa hapo nyuma ananiambia asanti.
anakugusa kwa BBI kabisa. Oh jamani.
Ah, anakuchapa makalio. Anakuambia asante.
Hakuna kitu kama makalio.
Asanti.
Sema tu BBI.
Sasa hebu nikuulize, wakati huo umevaa vipi, namna gani? Labda kule kuvaa kwako kuna mkwaza kidogo, kuna mtia majaribu.
Navaa tu skirt ama dress.
Skirt ama dress. Ehe, ehe, alafu
Sasa ananiguza ananiambia asanti. Sasa juzi usiku kama tumelala,
ndio.
Mm.
akatoka chumba yake akakuja akatufunika.
Ati
Anatoka chumba yake anajifanya anakuja kutufunika.
kuwafunika.
Kuwafunika baridi na wamaliza.
Anakufunika wewe na nani?
Tumelala na katoto kake.
Mnalala na mtoto wake pale. Sasa anakuja kukufunika.
Mdogo.
Oh my God.
Ehe, ehe.
Akijifanya ati pia ni neti ya umbu anatengeneza. Mimi nikaogopa. Nikauliza mama jirani kuamka asubuhi, nikamwambia ni mama mkubwa mkubwa hivi, nikamwambia iko kitu nataka tuongee, uniambie nitafanya nini.
Ndio.
Mama wa nyumba yule. Mm.
Mama mwingine tu hapo jirani.
Jirani, jirani pale. Ile kutafuta ushauri tu.
Nikamuuliza
Ehe.
akaniambia wasichana wote wenye wanaletangwa huko hivyo ndio huwa anawafanyia.
Mm.
Mm.
Na bibi yake akijua ni mbaya, anasemanga ni wasichana ndio wanamtaka.
Oh. Okay.
Hey.
Mi sasa nikaingiza uoga juu bibi yake ni hawa huyo polisi mkubwa.
Bibi yake. Kwa hivyo yuko na bunduki.
Sasa nikaogopa.
Mm.
Mm.
Hata leo asubuhi alirudi
Mm.
akakuja akaniambia nimpelekee chai huko ndani tena, akanigonga hapo nyuma akaniambia asanti. Sasa nikaambia mama juu shida zangu ndio zilikuwa zimenileta huko, mimi nilikuwa nataka nifanye kazi juu penye niliacha watoto wangu ni nyumba ya kukomboa.
Mm.
At least niende nilipe nyumba nikijuaga kazi yenye nitafanya nitoke huku.
Mm.
Ndio nilikuwa nimekuja nifikirie huko hata kama ni miezi 4 nipate pesa. Nikamuuliza sasa huyo mama, nikamuuliza mimi nifanye nini? Akaniambia bibi yake akijua hapo ndio shida iko.
Wa?
Sasa mimi nikaogopa.
Ndio.
Sasa hata nikimuona naogopa kabisa, na nikitaka kutoka nje ananiambia nisitoke. Sasa naona nikaa mtu anaweza ni mtu yani hana nia mzuri. Na mimi nilimwambia shida, niko na watoto wawili na niliwaacha kwa nyumba.
Ndio.
Sasa hiyo ndio ilifanya nikakuja huko, aache tu nifanye kazi, lakini yeye nikaa anataka mambo ya mapenzi mimi, na mimi naogopa bibi yake.
Eh.
Juu siwezi jua yeye ako na nia gani.
No, huyo definitely ana nia, anaonekana ana nia tu kabisa ya mapenzi, kufanya mapenzi na wewe kabisa.
Mm. Kabisa kabisa.
Mtu akikuchapa pale kwenye BBI, eh?
BBI tena
Akikugusa BBI, basi huyo mtu ana nia nzuri na wewe kabisa.
ana nia mzuri.
Anataka
Asante mtu shikwa mkono na kwambia asante kama lazima, ama mtu sema tu.
eh.
Lakini asante ya kugongwa BBI nayo haileti raha kabisa.
Kuna siku ingine tena
Kuna siku nyingine tena ati nini?
iko siku ingine alirudi,
Mm.
Mm.
kurudi tu hivyo akaniambia nimwekee chai bibi yake, akaingia, akakuja, akaanza kunock, alijificha.
Very good. Alijificha? Alijificha wapi?
Chini ya kitanda, sijui kama aliingia chini ya kitanda juu bibi kuingia na huko ndani hata hakumuona, akachukua kenye alikuwa anachukua akatoka.
Eh. Ala, kwa hivyo inamaanisha kwamba bibi yake huwa hajui kama anarudi nyumbani.
Ajui. Na huyo mama nilimuuliza na nikiweza mwambia hivyo, akaniambia nikimwambia atasema ni mimi tu, hivyo ndio wasichana wakifanyiwa hivyo huwa anawafukuza na hawalipi na yani anawathreaten, anaona ni kama ni hao wana seduce bwana yake.
Na kumbe bwana yake ndio fisi mkubwa.
Fisi nyang'au kabisa.
Na ile siku alikuja kufunika neti pale mkiwa mmelala na mtoto wake, ilikuwaje? Alifunika neti tu na akafunika blanketi na akaenda.
Anaacha amekuvurutanisha matiti, anaguza hivyo, alafu anajifanya ni blanketi anawatengeneza, anakuongelesha kizungu, anawafunika
Ah? Anakuongelesha kizungu. Akikugusa
matiti, anajifanya ni neti anatengeneza. Nami hata usingizi ilali
na bibi yake saa hizo alikuwa yuko.
na ako bedroom yao. Sasa hata ndio nilikuwa na ndio mama alikuwa na sasa, akiweza ona kitu kama hiyo si utauliwa.
No, hapo nako kuna hatari kubwa ya kuuliwa.
Hapo nao kuna hatari kubwa.
Kuuliwa pia ni uwezekano kabisa. Sasa na kazi unahitaji mama?
Kazi nahitaji kabisa juu nilikuwa na bwana akatuacha hata hakuwa amelipa nyumba miezi 3. So nikaambia landlord asifukuze watoto wangu, acha niende nifanye kazi, nitatumia watoto pesa.
Ndio. Hebu shikilia simu yako, nataka tuulize tu wasikilizaji maoni, eh? Shikilia simu yako usikate mam, sawa?
Aya.
Jamani, piga na simu katika 0700936000 ama 0733936000. Tujaribu kumsaidia Monica, manake kazi nayo anahitaji. Na usidhani kwamba akitoka pale ati kuna kazi nyingine na mgoja tu.
Hakuna.
Hakuna kazi na mgoja huku nje. Kazi tayari yuko nayo na anaihitaji ile kazi.
Lakini nataka kuzungumza pia na wanaume wa nyumba.
Ndio, wazee wa nyumba wale.
Wasi wa nyumba.
Ndio.
Yule msichana mwenye amekuja pale kazini, wacha afanye kazi.
Ndio. Kabisa.
Wacha afanye kazi aende.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Hakuna njia yoyote unataka kuanza kubadilisha ati yule ni mpenzi wako.
Ndio.
Hapana. Kwa sababu mama hata akijua jamani, unajua ni aibu kubwa sana.
Ndio. Sana.
Ni aibu kubwa.
Kubwa ajabu.
Wachana na ule msichana afanye kazi.
Alafu mimi pia niongeleshe jamani wa mama wa nyumba. Unapotafuta mfanyakazi wa nyumba, tafuta mama mzee.
Mama mzee. Tafuta mama mzee jamani.
Kabisa.
Kuna jamaa akasema kabisa jamani, bibi yako ataniua na ukimwi jinsi unavyobadilisha wafanyikazi hapa.
Mama mzee. Ndio. Milele FM, halo.
Milele FM, hello.
Hebu mshauri Monica ndugu yangu.
Power.
Huyu ni Xavier nikiwa Eldoret Eldorado. Sasa mimi nataka kumwambia Monica labda kama kuna pahali anaweza pata usaidizi labda kwa kikazi mwingine na ile kazi yenye anafanya kwa sasa hivi,
Na kama hawezi kupata kazi nyingine,
na kama hawezi kupata basi atoke tu,
aende wapi?
sio kwao.
Oh, haya, maoni yako hayo Milele FM, halo. Halo. Upo haupo? Milele FM, halo. Hello.
Monica.
Simu yako kidogo hatuipate vizuri. Halo.
Oi, Mwakideu.
Sema.
Tumaini Edua Leku hapa nikiwa maeneo za Mlolongo.
Maoni yako?
Ambia mrembo apeane tu, aonjeshe tu, tamaa itaisha, atachapa job.
Halo.
Halo.
Aleki, habari ya asubuhi.
Sema. Nzuri.
David J, habari.
Tuko poa?
Mimi ningependa tu kuwaongelesha nyinyi, iwapo
Sisi.
Kuhusu nini?
mnaweza msaidia Monica apate mtaji mwingine mahali kwingine, kwa ajili nyinyi mko na ushawishi.
Okay.
Hilo ndio hoja yangu tu.
Asante kwa maoni yako pia Milele FM, halo. Hello. Hello.
Halo Milele FM.
Sema nasi.
Huyu ni James Obi kutoka Lugari.
Wasemaje?
Huyo mwanaume waache ujinga, kwani mfanyikazi anamchukua kuwa kama nini?
No, sasa huyo mwanamume wajua hayuko kwenye hali ilivyo, hata labda hasikii. Hatuwezi
Aheshimu mfanyikazi.
Sasa unfortunately huo ujumbe wako hautamfikia.
Hasikii. Ujumbe wake umeenda.
Hautamfikia. Najua una hasira lakini jamani tujaribu kumsaidia Monica. Najua kwamba kuna hasira labda, lakini jaribu kutoa ushauri kwa Monica ambaye tuko naye sasa hivi katika line ya simu.
Yule mzee hayuko.
Hayupo hapa. Halo.
Kaimani.
Sema nasi.
Mheshimiwa Steve Mariga hapa.
Maoni yako?
Mimi nikienda kwa maoni yangu haraka haraka na hii Mwakideu na Jalas.
Mm.
Kitu ya kwanza, huyu mwanamke ashatuambia hiyo ni dili yao ambayo ni dili ambayo kitu mama akijua huwa anatuthreaten na wafanyakazi.
Ndio.
So mimi kwa nangoja tu avumilie na cheze yake mchezo yake safe, apate mshahara.
Okay.
Akishapata mshahara akuja aite mama amkalishe chini.
Mhm.
Ndio ili mama ambapo akifika mahali zote za mueleza kabla hajapata mshahara apate mama hajamuelewa, aone kama yako na njia nyingine tofauti, unaona? Ndio upate mama amemfurusha kabla hajamuelewa.
Okay.
So apate mshahara ndio amwambie mama, iko A B C D ambacho inaendelea kati ya mume wako. Unaona? Then aone kutakuwa namna gani. Kama mama atathreaten yeye amfukuze, at least tayari ako na fare na pocket money ya kwenda nyumbani.
Nyumbani.
Lakini akiendelea namna hivi, ndugu yangu, sioni ikiwa poa. Hapo ajitoe tu mapema, ajaribu kutafuta tafuta tu vile vile hapo kazi tena, tafuta mahali pengine atapata tu kazi. Shukrani.
Asante sana pia wewe kwa simu yako. Monica,
Yes, daktari.
nikuulize mam, hakuna njia nyingine yoyote unaweza kupata kazi mahali pengine?
Yes. Nikirudi penye nilikuwa naishi, landlord nilimwambia nipe tu miezi 2 nimtafutie hiyo pesa yake. Ndio at least nichukue watoto na vitu nitoke. Nilimwambia asifukuze watoto wangu.
Okay.
So nikaona nijishikilie huku nipate pesa kwanza niende nichukue watoto. Hiyo mwanaume alienda kama hajalipa nyumba, sikuwa najua. So landlord kukuja alikuwa anataka kufunga nyumba, nikaona kazi naweza pata ni.
Yes.
Nikakuja huyu, nikaambiliwa mama mwingine huku, nikaomba kazi nikapewa.
Okay.
Kupewa nikasema wacha nifanye fanye hata kama ni miezi 2 nitumie ule, nikipata pesa ya mwisho wa mwezi hiyo 4,000 nitumie huyo mama wa nyumba kwanza. Nifanye hiyo mwezi ingine pia nimtumie, ndio hiyo ingine sasa nitafute ile naweza nini, naweza jua kenye nitafanya, hata kama ni kipande ya mboga nitaweka nilee watoto wangu, juu mwanaume naona ataniletea shida kabisa.
Huyu atakuletea shida. Mimi nimependa mawazo yako, wewe jikakamue, jishikilie. Tuko na nambari yako na tutasema nawe pia ili kuweza kukusaidia kwa njia moja ama nyingine. Sawa?